Swala la masoko kwa mfano, tunayafikia vipi masoko ya nchi tunazosafirisha na tukianzia China, Dubai, Uturuki, Marekani na India na hapa ndani ya Tanzania? Kuna mfumo wote ambao umewekwa kuyafikia masoko haya?
Of course, kwa sababu kila sehemu kwanza, moja ya advantage ambayo wafanya, of course, moja ya mafaida ambazo kampuni zetu zinafanya maeneo yote ile ambapo tunafanya kazi zetu. Unajua kwa watu ambao wanasafiri, sio lazima usafiri kwa ndege. Hata wewe mara ya kwanza unakwenda Mwanza, Arusha au wapi, mara nyingi unategemea kupata uwenyeji.
Ya wenyeji.
Umeona ile home welcoming kwamba unakutana na watu wa nyumbani, umeona unafika sehemu kumsikia mtu anaongea Kiswahili, unajua bwana huyu ni mtu wa kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika kwenye maeneo ambapo sisi tunafanya kazi, kitu cha kwanza unaweza kukuta utakuta watu wa Silent wanakusubiria bila kuwa na kuarifu kwamba unakwenda.
Wow.
Unakuta sisi watu wetu wanakusubiri pale kwenye viwanja vya ndege kwenye nchi hizi ambazo wewe unakwenda.
Ni bure, haina malipo.
Haina malipo. Na tunakuchukua tunakupeleka mpaka sehemu ambapo unafikia. Au mara nyingine hujui sehemu ya kufikia, tukakutafutia sehemu za kwenda kupumzika kwa bei nafuu kutokana na vile ambavyo wewe unahitaji.
Wow. Ni nchi zote hizi tunafanya huduma.
Of course ni nchi zote. Of course kila siku tunaboresha zaidi, lakini nchi zote sasa hivi tunatoa hizo huduma.
Ala, na kwa mikoani imekaaje? Kwa mfano mtu akiwa
Kwa mikoa ya Tanzania kwa mfano, of course tulianza na Mwanza. Tulikuwa tuna mji wa Mwanza kwa sababu tulilenga ile kanda ya ziwa, kwa sababu tuna wateja wengi maeneo yale. Kwa hiyo tuna ofisi pale. Kwa hiyo chochote kile kinachohusiana na mikoa karibu, tunayo center yetu iko pale Mwanza. Na of course watu wetu walioko pale hawakai tu ofisini, wanatembea maeneo mbalimbali.
Sawa.
Huko Katoro, sio wanakwenda mpaka Musoma, umeona kote kule ambapo wanakwenda Kahama, wanakwenda Shinyanga, kwenda kuwafikia wateja wetu mpaka Tabora watu wanafika. Kwa hiyo kila sehemu ambapo tunaona tuna base tunapeleka huduma ili watu iwe rahisi sisi kutufikia na kupata taarifa zote zinazohusiana na ima na sisi au mizigo na kwa namna yote ile ambacho wanachohitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo tunajaribu kupeleka huduma, lakini maeneo mengine ambapo hatujaweka branches office zetu, watu wetu wa marketing na sales kila mara wanasafiri. Nafikiri unaona kama ukikuwa unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona tumefika Tabora, tunaenda Mbeya, tumeenda Kigoma, tunaenda Arusha, tumeenda Dodoma.
Ah, okay. Sure.
Kwa hiyo kila sehemu ambapo tunaona kuna fursa na watu wanatuhitaji kufika, hata sehemu zile inawezekana hatujafika na mnahitaji hiyo huduma, mkituambia tu tunatuma timu yetu kwa ajili ya kuja kupata taratibu za mizigo au namna yote ile ya kufanya biashara.